Wananchi, kutokana na uwepo wa mlipuko wa ugonjwa wa polio na ukaribu uliopo katika mipaka ya kijiografia na mwingiliano wa kijamii na kiuchumi kati ya nchi yetu na nchi jirani zenye mlipuko wa polio, napenda nichukue fursa hii kuwataarifu kuwa tunazindua kampeni maalum ya siku 4 ya utoaji wa chanjo ya matone dhidi ya polio kwa watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 8 kuanzia leo tarehe 21 hadi tarehe 24 ya Septemba 2023 katika mikoa 6 inayopakana na nchi zenye mlipuko wa polio, ambapo mikoa hiyo ni mkoa wa Kagera, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya. Lengo ni kuwakinga watoto wetu dhidi ya ugonjwa huu hatari ambapo unaweza kusababisha ulemavu wa kudumu, kupooza. Kampeni hii itafanyika katika awamu mbili, ambapo awamu ya kwanza ndio hii tunaizindua leo na awamu ya pili inatarajiwa kufanyika mwezi Novemba mwaka huu wa 2023. Ndugu wananchi, ninatoa wito kwa wakuu wa mikoa na wilaya zote katika hiyo mikoa 6 kupitia kamati za afya za msingi za mikoa na halmashauri kusimamia kampeni hii ili kumfikia mtoto popote alipo.
Kwenye swala hilo ni kwamba chanjo hizi ni salama na chanjo zinawakinga watu wasipate magonjwa mbalimbali. Yako magonjwa mengi ambayo binadamu kama binadamu na watoto hususan katika kampeni hii wanapatwa na magonjwa hayo kwa sababu hawana kinga. Kwa hiyo ni watoe hofu wananchi kwamba tumezoea hizi chanjo, tumechanja chanjo nyingi na watoto wetu wanapata chanjo za aina mbalimbali ikiwemo chanjo hii ya kuwakinga dhidi ya ugonjwa wa polio, ugonjwa wa kupooza. Kwa hiyo wasipate hofu, wajitokeze kwa wingi ili watoto wetu waweze kupata chanjo itakayowakinga na ugonjwa wa kupooza. Huo ndio wito wangu na ndio wito pia wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni wito wetu kama Shirika la Afya Duniani kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama. Chanjo inawaweka watoto wetu salama.
Jina naitwa Lucy Kombole, naishi Kisuite Sumbawanga. Tuko hapa uwanjani kwa ajili ya uzinduzi wa chanjo na tumekuja na watoto wetu kwa ajili ya kupata chanjo ya polio. Hii chanjo ina umuhimu na wasisitiza mama wenzetu na waliopo nyumbani walete watoto wao, haina madhara, ni ya muhimu kwa ukuaji wa watoto wetu.